To start on the word of today.
Nakwenda kuanza katika neno letu la leo.
The word of today is about prayer.
Neno la leo linahusu maombi.
So we are going to see what is the meaning of prayer.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia nini maana ya maombi.
Okay, prayer is the communication between people and God.
Ndiyo, maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu.
So it is a way in which we as human beings communicate with God.
Kwa ni njia ambayo sisi wanadamu tunaitumia kuwasiliana na Mungu.
So we as Christians, we are supposed to pray so that we can be able to connect with God.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunapaswa kuomba ili tuweze kujiunganisha na Mungu.
And prayer is a two-way dialogue between man and God.
Kwa hiyo maombi pia ni mawasiliano ya kwenda na kurudi kati ya Mungu na watu.
So when we pray, when we send our needs to God, we have to also listen to what God has said to us.
Kwa hiyo tunapoomba tunapeleka mahitaji yetu kwa Mungu, lakini tunapaswa kusikiliza kile Mungu anasema.
So when we are praying, we have to give time to listen to God too.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba tunapaswa kutoa muda kwa Mungu ili azungumze.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we are going to see on the purposes of prayer.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia makusudi ya maombi.
So prayer has several compartments.
Maombi kama again.
So prayer has several stages, I can say.
Okay. Maombi yana hatua mbalimbali.
Okay, so we are going to see when we pray, one purpose of prayer is confession.
Tunakwenda kuangalia kwamba unapoomba, miongoni mwa kusudi mojawapo la maombi ni
Confession.
kuungama.
Yes. So before we start praying, we first have to confess our sins.
Kwa hiyo kabla hatujaanza maombi tunapaswa kwanza kuungama dhambi zetu.
Because the word of God says that the prayers of a sinful man, they are like noises to the ears of God.
Kwa sababu neno la Mungu linasema maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele katika masikio ya Mungu.
So before we pray, we first have to confess our sins so that God can clean us, so that we can be clean before God.
Kwa hiyo kabla hatujaomba tunapaswa kuungama dhambi zetu ili Mungu aweze kutusafisha sisi.
And when we are clean is when God can listen to our prayers.
Na tunapokuwa safi ndipo Mungu ana uwezo wa kusikia maombi yetu.
Because our God is a holy God.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu.
Complaining does not help you,
Kwa hiyo kulaumu hakukusaidii wewe, lakini maombi yanasaidia.
but prayer helps. So when you're going through a hard time, you should just go and pray to God.
Kwa hiyo unapokuwa unapitia wakati mgumu, unapaswa kwenda kuomba kwa Mungu.
Or if you need something, you just have to take it to our Father.
Kama unahitaji chochote, unatakiwa kwenda kuuliza kwa Mungu.
Instead of you complaining or blaming others, just take it to God in prayer.
Badala ya kulaumu na kushambulia wengine, unapaswa kwenda kwa Mungu kuomba.
Because God said, ask anything, it shall be given to you.
Kwa sababu Mungu anasema ombeni lolote nanyi mtapewa.
Okay, another thing about prayer is about intercession.
Ndiyo, kitu kingine kuhusu maombi ni kuhusu maombezi.
This is praying for other people.
Hii ni kuombea watu wengine.
Because it's God's instruction that we should pray for one another.
Kwa sababu ni maelekezo ya Mungu kwamba tunapaswa kuombeana.
Everyone has to bear each other's loads.
Kila mmoja anapaswa kumbebea mwenzake mzigo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So when we pray, we should just not pray about our own needs.
Kwa hiyo tunapoomba hatupaswi kujiombea sisi binafsi tu.
We have to pray for other people who are also suffering.
Tunapaswa kuombea na watu wengine ambao wanapitia wakati mgumu.
People who are sick.
Watu ambao wanaumwa.
People who are going in various temptations.
Watu wanaopitia katika hali mbalimbali.
Because we as a church, we are one thing.
Kwa sababu sisi kama kanisa ni kitu kimoja.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You can be praying for someone
Unaweza ukawa unamwombea mtu
who at that point has given up.
ambaye katika wakati huo amekata tamaa.
He or she has not even that strength to pray.
Wakati huo yeye hana hata uwezo wa kuomba.
So when you take that load and pray for that person,
Kwa hiyo unapochukua huo mzigo na kumwombea huyo mtu,
God will deliver that person and will strengthen that person.
Mungu atamuokoa huyo mtu na kumtia nguvu.
So we should not cease in praying for other people.
Kwa hiyo hatupaswi kuacha kuombea watu wengine.
Another thing about prayer is thanksgiving.
Kitu kingine kuhusu maombi ni shukrani.
When we pray, we should not just always take our needs and be begging from God.
Tunapoomba hatupaswi tu kupeleka mahitaji yetu na kuomba kwa Mungu.
There are times when we should just give time and thank God for all the things that He has done for us.
Kuna wakati ambao tunapaswa tu kwenda kwa Mungu na kumshukuru.
That shows God that we are appreciating all the good things He has done for us.
Hiyo inaonyesha kwamba tunatambua yale ambayo Mungu amefanya kwetu.
And from here we're going to read from the book of Philippians chapter 4 verse 6.
Na kutokea hapa tunakwenda kusoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6.
Chapter 4 verse 6. Yes. Yes, you may read.
Tasoma kwa Kiswahili. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Biblia pale inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
So you see here the word of God says that be anxious for nothing, but in everything by prayer
Kwa hiyo unaona hapa neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
and supplication with thanksgiving.
pamoja na kushukuru.
So God tells us when we pray, we should also remember to thank Him.
Kwa Mungu anasema kwamba tunapoomba tunapaswa pia kumshukuru,
Because God loves people who have a thankful heart.
kwa sababu Mungu anawapenda watu wenye moyo wa shukrani.
Even we as human beings, if you do something good to someone,
Lakini hata sisi wenyewe wanadamu, ukifanya kitu chema kwa mtu,
if they show that they're thankful for what you have done, you feel good.
wakionyesha kwamba wanashukuru, unajisikia vizuri.
So that is the same to God. If we go to God with a thankful heart, He is happy.
Hiyo ni sawa pia na kwa Mungu. Ukienda kwa Mungu kwa moyo wa shukrani,
He becomes happy.
anakuwa na furaha,
And He even blesses you more.
lakini zaidi anakubariki wewe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we as Christians, we should have a thankful heart to God.
Kwa sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we are also here going to look on the benefits of prayer.
Kwa hiyo baada ya hapo tunakwenda kuangalia faida za maombi.
Our prayer invites the Holy Spirit into our lives.
Maombi yanamkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
If you are a person who is living a prayerful life,
Kama wewe ni mtu ambaye unaishi maisha ya maombi,
then the Holy Spirit will be in your life.
kisha Roho Mtakatifu atakuwa kwenye maisha yako.
And if the Holy Spirit is in your life, He will help you how to properly pray.
Na kama Roho Mtakatifu atakuwa katika maisha yako, atakusaidia wewe kuomba kiufasaha.
Also, prayer helps us to find direction in our lives.
Lakini maombi pia yanatusaidia sisi kupata mwongozo katika maisha yetu.
So if you feel like you're lost and you don't know what to do or what decision to make,
Kama unahisi umepotea au unakosa namna ya kufanya maamuzi,
you should just go in prayer.
unapaswa kwenda kuomba.
Because when you pray, God will guide you and He will give you wisdom on what to do.
Kwa sababu unapoomba Mungu atakuongoza wewe na kukupa hekima ya namna utakavyokwenda, na Mungu atakuimarisha.
And God will strengthen you. Then you have a proper direction in your life. Whatever decision you want to make, you should do it with prayer.
Kwa hiyo utakuwa na mwongozo mzuri katika maisha yako. Chochote unachofanya unapaswa kufanya kwa maombi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Also, prayer helps us to conquer temptations.
Pia maombi yanatusaidia sisi kushinda majaribu.
We see Jesus, when he was about to be crucified, he went to pray.
Tunaona pia Yesu Kristo alipokuwa anaelekea katika kusulubiwa, aliomba,
Because he knew he's going to face a very difficult situation.
kwa sababu alijua anakwenda kukumbana na hali ngumu sana.
So he prayed very hard day and night,
Kwa hiyo aliomba sana usiku na mchana
so that God can strengthen him when he is going through the temptations, he should be able to conquer them.
ili Mungu aweze kumuimarisha pale anapopitia kwenye hali ngumu, basi aweze kushinda.
So even us, when we are going through temptations, we are supposed to pray to God.
Kwa hata sisi tunapopitia kwenye majaribu tunapaswa kwenda kuomba,
Because when we pray, God will give us the strength to overcome those temptations.
kwa sababu tunapokuwa tunaomba Mungu anatuimarisha sisi, anatupa uwezo wa kushinda majaribu.
So from here, we're going to read from the book of Matthew chapter 26, verse 41.
Kwa hiyo kutokea hapo tunakwenda kusoma kitabu cha Mathayo,
Chapter 26, verse 41.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 21, mstari wa 41, sorry.
41.
Mathayo 26 41.
Yeah.
Nitasoma katika Kiswahili. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we see here God says, watch and pray.
Kwa tunaona Kesheni muombe
lest you enter into temptation.
ili msije mkaingia majaribuni.
So even the word of God shows that it is not easy to overcome temptations without prayer.
Kwa hiyo hata neno la Mungu linathibitisha wazi kwamba ni ngumu kushinda majaribu bila maombi,
Because the body is weak, but the spirit is willing.
kwa sababu mwili u dhaifu, lakini roho i radhi.
So we are supposed to pray very hard so that God can strengthen our spirits too.
Kwa hiyo tunapaswa kuomba ili Mungu aweze kuimarisha roho zetu pia,
So that we can also be able to conquer our bodies.
ili tuweze pia kushinda miili yetu, kwa sababu kiasilia ni dhaifu.
Because they are weak naturally. Praise God.
Mungu asifiwe.
Also, prayer helps you to improve your attitude towards other people.
Lakini pia maombi kama again,
Prayer helps you to improve your attitudes.
lakini pia maombi yanaboresha mtazamo wako juu ya watu wengine.
Tabia, mwenendo.
Okay, mwenendo au tabia.
Ehe. So if you're a prayerful person, God will give you the wisdom on how to live your life.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba, Mungu anakupa hekima ya namna ya kuishi.
So you'll have a good attitude if you're a prayerful person.
Kwa hiyo utakuwa na tabia nzuri kama unaomba,
You'll also treat other people with love and care if you are a prayerful person.
lakini pia utawajali watu wengine kwa upendo kama unaomba,
Because prayer will give you the strength to take out bad attitude.
kwa sababu maombi yatakusaidia wewe kushindana na tabia mbaya.
If you are a prayerful person, you will not be pride. You will not have pride. You will not have pride. Prayer. If you are a prayerful person, you will not have pride. Kama ukiwa ni mtu wa maombi.
Okay. Kama ukiwa ni mtu wa maombi hautakuwa na kiburi.
Yes. So if you don't have pride, it means you'll be a humble person.
Yeah, hautakuwa na kiburi, maana yake utakuwa ni mnyenyekevu,
That's a good attitude towards others.
na hiyo ni tabia nzuri kwa watu wengine.
Okay? Also, prayer reduces stress.
Lakini pia maombi yanaondoa msongo wa mawazo.
If you're stressed about something
Kama una msongo wa mawazo kuhusu kitu fulani
and you take it to God with prayer,
na unakipeleka mbele za Mungu kwa maombi,
because after praying you feel that burden has been lifted.
kwa sababu baada ya kuomba utahisi ule mzigo umeshaondolewa,
Because God says if you pray, believe that it is done.
kwa sababu Mungu anasema kwamba ukiomba amini ya kwamba imefanyika.
So after praying, you will feel that God has already done it and you'll stop being stressed about it.
Kwa hiyo ukiomba, Mungu atakuondolea mzigo na utaona mzigo haupo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay. So we are going to see here how to pray.
Kwa hiyo tunaenda kuona hapa namna gani ya kuomba.
We're going to read from the book of Matthew chapter 6 verse 5 to 8.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6
Chapter 6 verse 5 to 8.
mstari wa 5 mpaka wa 8. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Yes, you can read that.
Tasoma kwa Kiswahili. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we see here God is giving some warnings about prayer.
Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anatupa baadhi ya maonyo kuhusu maombi.
We don't pray so that people can see us.
Hatuombi ili watu watuone,
But we pray so that God can listen and hear and answer our prayers.
lakini tunaomba ili Mungu aweze kutusikia na kujibu maombi yetu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, so here we are going to read from the book of Matthew chapter 6 verse 9 to 13.
Sawa, tutakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 8 mpaka
13.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, Lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Praise God.
Mungu asifiwe.
This is a sample of prayer in which Jesus was teaching his students.
Huu ni mfano wa kuomba ambao Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake.
So we see that Jesus taught them that when you pray, you have to start with praising God.
Kwa hiyo tunaona kwamba aliwafundisha kwamba unapoanza kuomba unaanza kwa kumtukuza Mungu.
And before taking your needs, you have to ask for forgiveness and forgive other people.
Na kabla ya kupeleka mahitaji unapaswa kuomba msamaha na kuwasamehe watu wengine.
Because if you don't forgive other people, also your sins will not be forgiven.
Kwa sababu kama wewe hutawasamehe watu wengine, hata dhambi zako hazitasamehewa.
So when you go in prayer, make sure that you have forgiven other people.
Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi hakikisha umewasamehe watu wengine.
Because if you go in prayer with a lot of people in your hearts, God will not listen to your prayers.
Kwa sababu ukienda kwenye maombi na mzigo wa watu moyoni mwako, Mungu hatasikia maombi yako.
So we see here the first thing is to praise God
Kwa hiyo tunaona hapa kitu cha kwanza ni kumtukuza Mungu
and asking for God's forgiveness.
na kuomba msamaha kwa Mungu.
And then it's when you take your prayers.
Na baada ya hapo sasa ndo pale unapopeleka mahitaji yako kwa Mungu.
And after praying, you should thank God
Na baada ya kuomba unapaswa kumshukuru Mungu
and believe that God has already answered those prayers.
na kuamini ya kwamba Mungu amekwisha kujibu maombi hayo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, so we are going to see why is prayer so powerful or why is prayer so important.
Tunakwenda kuangalia kwa nini maombi yana nguvu au kwa nini maombi ni muhimu.
So we are going to read from the book of 1 Thessalonians
Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
chapter 5, verse 16 to 17.
mstari wa 16 mpaka wa 17.
16 to 17. Yes. Yeah.
Wathesalonike wa kwanza
Chapter 5, verse 16 to 17.
sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 17. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we see our prayer is very important because even the word of God tells us we should pray without ceasing.
Kwa hiyo maombi tunaona hapa ni muhimu sana. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma.
So prayer has to be our lifestyle.
Kwa hiyo maombi yanapaswa kuwa ni mfumo wetu wa maisha.
We should not pray only when we are going through hard times.
Hatupaswi tu kuomba tunapopitia nyakati ngumu.
We should pray every day, in good days, in bad days.
Tunapaswa kuomba kila siku, siku mbaya na siku njema,
Because that is the instruction from God.
kwa sababu hayo ni maelekezo toka kwa Mungu.
We are also going to read from the book of Colossians chapter 4 verse 2.
Tunakwenda kuangalia pia katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya
Chapter 4 verse 2.
4 mstari wa 2.
Yes.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Nitasoma: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we see continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving. So we see the word of God still insists us to continue consistently praying.
Kwa hiyo tunaona hapa neno la Mungu linatusisitiza kwamba tuendelee kuomba.
So we see prayer is from God. It's an instruction from God.
Kwa hiyo tunaona maombi ni kutoka kwa Mungu, ni maelekezo toka kwa Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
May God bless you. And that's the word of God.
Mungu awabariki sana, na hilo ndiyo neno la leo.